Hapo sasa pengine kuna baadhi ya mambo ambayo tumekuja kuyaona hapa karibuni. Simba imekuwa rahisi sana kuuza wachezaji wake. Pengine wewe kwako unaweza kuizungumziaje kwa namna ambavyo unaitazama?
Simba inauza wachezaji kwa sababu ina viongozi wa mpira ambao hawana roho mbaya. Yaani haina viongozi ambao ni makatili. Simba wamekosa ubingwa misimu mitatu hii sio kwa sababu ya timu yao ilikuwa dhaifu kiasi hicho. Wamekosa ubingwa kwa sababu walikosa viongozi makatili. Viongozi makatili tunazungumzia ni viongozi ambao wanaweza kucheza mechi zaidi ya mechi. Wanaweza kufanya jambo zaidi ya jambo. Simba hawana. Sasa Simba bwana wana wachezaji wao ndo hao ambao tulikuwa tunazungumzia. Kama wangekuwa ni watu wa kawaida wangekuwa watakatifu fulani, watumishi wa nyumba za ibada. Kwa sababu Simba wewe nenda tu na proposal yako, mimi namtaka sasa hivi mchezaji bora wa Simba si Jean Charles Ahoua. Nenda pale na hela yako nzuri ambayo imezidi walionunulia wao. Ah, kaka umechukua wewe mchezaji.
Muondoka naye.
Nenda Yanga kamchukue mchezaji ambaye yupo kama plan B. Tumtumie nani kama plan B pale?
Musonda.
Kennedy Musonda wenyewe wanamuacha yule. Jibu litakuwa gumu. Tumtumie, of course tutumie hawa watatu. Maxi sasa hivi yuko Chama, Pacome na Azizi. Timu yoyote duniani iliyokuwa serious na mashindano haiwezi ukawa na wachezaji wanne wanaweza kucheza eneo moja wakakupa kitu kimoja kwenye msimu huo. Nakumbusha kuna wakati Young Africans walikuwa na Azizi, walikuwa na Faisal kabla Faisal kuondoka. Leo Nabi akimchezesha Faisal nyuma ya striker, tunasema Faisal ni bora. Azizi akicheza nyuma ya striker, tunasema Azizi ni bora. Tunawachanganya wale wachezaji. Kocha akaamua mtumie mmoja kutoka nje. Yaani kutoka kwa pembeni, kama atokee pembeni kama winga. Azizi Ki akapelekwa kule. Hakufua dafu. Benchi likaanza hivi na hivi, Faisal kauzwa. Azizi karudi ndani. Wow, fantastic. Kwa hiyo hata Yanga makosa yao ambayo tunaweza tukayasema hayo ni uoga. Huwezi ukawa na wachezaji hawa wanne wanaocheza eneo moja au wakakupa kitu kimoja. Sasa nenda leo na hela yako, mtake Pacome. Yanga hawakuuzii.
Ngumu kumtoa.
Ndio tunaona watu bado wanahangaika na Mzize.
Ni ngumu kwa sababu wanakariri.
Umeona?
Yaani viongozi wa Yanga tunaweza kwa tafsiri hii ni kwamba hawana jicho la kutazama wachezaji wengi nje. Ndio maana wachezaji wengi wanaoenda pale Jangwani wamepita Simba, walionekana Simba au walihusishwa Simba. Sitaki kubeza nafasi ya engineer na ubora wake, lakini tusimsifie sana. Engineer naye ana uoga wa kuogopa kumuuza mchezaji ili akatafute mchezaji.
Wanasema timu kubwa inajengwa, haiuzi.
Sasa timu kubwa inajengwa vipi? Kila inajengwaje? Yani inajengwa ili ikachukue klabu bingwa Afrika? Ah, sio leo. Sio leo. Mimi nadhani
Yaani kama hivi ambavyo wanasema Simba bwana wanajenga kikosi chao noma, huyu hapa anakuja, alafu kumtoa inakuwa kidogo ni swala ambalo watu wanaogopa.
sasa Simba umeona wanavyojenga. Simba wanajenga, walikuwa wanatafuta mchezaji ambaye atamchallenge Zimbwe. Kaja Nouma, of course kachukua baadhi ya mashabiki wa Zimbwe wanamwamini Nouma, nikiwepo mimi. Naamini Nouma kabisa kwa sasa, mimi naishi na Nouma mbele ya Zimbwe. Lakini viongozi na hasa trend ya mwalimu ya kumchezesha zaidi Zimbwe mbele ya Nouma, kama benchi I mean kwamba uongozi umeona hela iliyokuja ni kama dodo limeanguka kwenye mti, kwamba mchezaji huyu ameshindwa kumchallenge Zimbwe, maana tutaka acheze afu Zimbwe asubiri, ila Zimbwe mwisho wa siku anacheza, hela imekuja mezani, unafanyaje? Unakula hela, unauza, unaenda kutafuta sasa yule ambaye ni bora atakuja kumchallenge zaidi Zimbwe. Kwa hiyo kwa kumuuza Nouma, kongole kabisa kwa Simba. Mnatuletea nani? Ndo Rahim Shomari kutoka KMC. Hapo ndiko mpira wa Tanzania nachoka.
Kwa nini unachoka?
Unataka ukachukue kombe la shirikisho brother, unaenda na Rahim Shomari. Hapana, sio kweli. Rahim Shomari muingize kwenye timu, ila muache misimu miwili ajifunze au mmoja, kwa sababu kwanza ni mdogo, hana experience, ila ana uwezo mkubwa sana. Mwache aje taratibu taratibu, lakini sio hivi sasa. Haya, kesho na kesho kutwa Nouma kauzwa, Shaba kaumia, mnaenda kucheza na Zamalek. Tukae mtaani tuanze kuiombea uzalendo. Uzalendo ndo tunapochokaga sasa. Ni uzalendo tuiombee Tanzania, tuiombee Simba kwa sababu inatoka Tanzania, alafu kumbe ina wachezaji wenye quality ya kupambana na Zamalek. Hata Mungu tunakuwa tunamchosha.
Pengine hapo hapo Shadrack Boka na Nouma wametoka timu moja, hususan Shadrack Boka ndio alikuwa anaanza FC Lupopo, ila amecheza michezo kadhaa hivi na ameonyesha kitu ambacho alichokuwa nacho. Nouma kwenye NBC kacheza takriban michezo mitatu hivi aliyomaliza yote, kana kwamba amecheza michezo mitatu na ameshaonekana kwenye nchi za Waarabu, watu wenye hela, kana kwamba kiwango cha Shadrack Isaka Boka na Nouma ni mbingu na ardhi.
UBA TV, excellence is our signature.